48 ya Chama cha Mapinduzi kuwepo tangu kilipoanzishwa. Tunasherehekea kwa sababu tuna cha kujivunia kule tulikotoka mpaka tulikofika hapa, tuna cha kujivunia. Tumetoka mbali. Leo hii Itigi mimi nimeishi, haikuwa hii. Leo naona mpaka kuna sijui minara, naona milingoti ya umeme, kuna mabati ya kisasa. Hapa zamani ilikuwa mbuga tu, au nasema uongo jamani? Lakini leo mji, nilikuwa naelezwa na mwenyekiti wa halmashauri kwamba tunapanga kujenga soko la kisasa hapa Itigi hii. CCM oye! Leo kuna lami Itigi, maji mtu unaweka mpaka ndani kwako. Cha jamani, mambo haya, si ndio? Yote hayo yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini haya mambo yote yasingeweza kufanyika kama nyinyi wa Tanzania, kama nyinyi wana CCM msingeendelea kukipa imani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kukiamini kwa sababu hakijawaangusha na hakitawaangusha. CCM oye! Ninaomba tuendelee kukiunga na kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mtu akikuuliza kwa nini wewe unakiamini Chama cha Mapinduzi, mwambie ni amani nilionayo ambayo Chama cha Mapinduzi imekitunza. Hivyo tunaposherehekea hii miaka tusione ni lele mama. Amani hii imelindwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi hakikosei, kimetuletea viongozi wazuri, hakileti viongozi wahuni. Aliyeleta uhuru Mwalimu Nyerere, ninyi wenyewe mnamuona. Akaja nani? Mzee Mwinyi, si ndio? Wote tunamuona Mzee Ruksa. Akaja Mzee Mkapa, si ndio? Akaja Mzee Kikwete, akaja Mzee Magufuli. Leo tunaye nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeona kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha maendeleo yanamfikia kila Mtanzania. Nyinyi mmeona. Leo mnapitiwa na reli hapa, hii nini SGR hapa. Mtauza, jiandaeni, mambo mazuri yanaendelea kuja. Hii barabara ya kutoka Mbeya inayokuja hapa, mtu akitoka Mbeya ataenda Morogoro kwenda Arusha, si atapita hapa jamani? Hatakunywa maji, hatanunua chochote, atanunua. Kwa hiyo utakuwa